Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali na hapa ni J&R Mtita Unisex Saloon, tawi la Temeke hapa, kona ya kwenda Tandika, na hapa kuna huduma mbalimbali ambazo zinapatikana na nitakupa vizuri sana habari zao hapo baadaye kidogo. Niko hapa, niko na mtu wa maana kabisa, mtu wa nguvu, mtu makini, anaitwa MNANDI JR, shabiki wa Simba. Tunazungumza soka, kile ambacho kinaendelea kuhusu timu yake Simba Sports Club, na wanaenda katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Nsingizini ya pale nchini Eswatini. Leo kikosi tayari kimewasili na kwa ajili ya mchezo wa kimataifa hatua ya pili ya awali CAF Champions League Simba Sports Club. Malengo yao ni kufika mbali zaidi baada ya msimu uliokwisha kuweza kucheza fainali kule Confederation Cup. MNANDI ana vingi vya kuongea, endelea kuwa nasi lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates mbalimbali. MNANDI JR, vipi mzee?
Fresh, niambie kama kawa.
Shwari. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Nikukaribisha bwana. Mimi nataka leo nikupe ofa bwana.
Ofa. J&R Mtita kuna mabinti wakali sana. Yaani kama wewe hujawahi kuja kunyoa hapa. Saluni imekamilika kiukweli. Je, ujipatie huduma.
Bwana, nimekutafuta tuzungumze soka kidogo bwana, tutoke kwenye hayo maswala hapo, maana hapo tukianza kuongea utaongea mpaka basi. Simba leo wamesafiri, wameenda nchini Eswatini kwa ajili ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Nsingizini United. Nsingizini Hotspur wanaitwa. Kwenu ni mchezo wa aina gani? Lakini pia tukizingatia kwenye mchezo huu kuna baadhi ya wachezaji mnawakosa. Bajaber imezungumzwa, ni mchezaji ambaye hamjamuona kwenye mchezo hata mmoja. Hiyo bila shaka inafahamika ni majeruhi, lakini Pimpin Kamara anaendelea kubaki nje ikiwa mnaenda kumkosa katika mchezo wa kimataifa.
Ni kweli hata kwenye kile kikosi ambacho kimeorodheshwa sidhani labda macho yangu hayakuwa sawa sawa. Kuna mchezaji mwingine pia sijamuona, nimekagua zaidi ya mara tatu. Lakini simejiridhisha kwamba jina lake sijaliona. Alassane Kante. Sijamuona pale jina lake, lakini pale nimemuona tu Nabii Kamara yupo. Lakini kwenye nafasi ya kiungo Alassane Kante pia sikumuona. Sasa sijajua labda wamejisahau kumuorodhesha ama la, maana hatujapata taarifa yake yoyote kama ana injury ama namna gani. Lakini tunajua kabisa mtu tunamzungumzia Bajaber. Bajaber ni majeraha toka wako pre-season kule Cairo Misri. Kwa hiyo binafsi amerejea, ndo ameanza mazoezi mepesi na ameanza kuungana na wenzake. Nimemuona akiwa anapiga tizi la matatu. Kwa hiyo naamini na yeye muda wote atachora tatu. Kwa hiyo tutegemee kumuona kiwanjani muda wote tukienjoy burudani yake.
Kwa upande wa Pimpin Kamara, unadhani kwamba hii inaweza kuleta athari kwenu kama Simba?
Kuhusu Pinpin Kamara, asali haitokuwepo kwa sababu si tumeamua kuleta mbadala sawa sawa msimu huu. Tulikuwa na mbadala Al Salim, lakini tulikuwa na ndugu yetu mwingine Bwana Abel, lakini tumeongeza mtu mwingine, mtu na nusu, Yakubu Suleimani Mzanzibari kuja kucheza kwenye viunga vya Msimbazi Simba Sports. Unajua sisi Wazanzibari sio wengi kwenye timu yetu kama wenzetu kule upande wa pili. Wao kule wenzetu wao ndio Wazanzibari wako wengi sana, lakini na sisi tumeamua kumuongeza sasa Mzanzibari kwenye kikosi chetu kwenye idara ya milingoti mitatu ulinzi pale nyuma. Kwa hiyo mimi naamini atasaidiana na defender wake, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mimi sina shida kwa kumkosa Pinpin Kamara. Binafsi mtu alokuwepo anaenda kuchukua ile milingoti mitatu na anaenda kuitendea haki klabu ya Simba. Hao Msingizini mimi nasikia kwamba wana hamu na sisi, wana kiu na sisi. Sasa wasijidanganye, wasipate miemko, wasiingie mchecheto baada ya kuwaona Gaborone United kuja kutupelekea moto Benjamin Mkapa, na wao watatarajia watapata nafasi hiyo hiyo ya kuipelekea moto Simba Sports. Wajiandae, tunawapelekea pumzi ya moto wa gesi, sio moto wa kuni. Kwa hiyo wajiandae, hiyo miemko yako kununua tiketi mapema na nini, wao wajiandae tu. Sisi naona kila kitu kinachoendelea, watu wenyewe washaitwa Msingizini.
Wewe unaona kinachoendelea kule kwao?
Sasa kama wameshaamka, waamke mapema, sisi tutakuja kuwaduaza watalala tu. Kama wameshaamka, sisi tutakuja kuwaduaza walale tena kwa mara nyingine. Wewe jina yenyewe Msingizini utakutusumbua sisi. Tunajua hutakuwa mchezo rahisi, sababu watakuja watajilipua kwa sababu wako nyumbani kwao, lakini watambue kwamba sisi tunaenda kimkakati. Tunahitaji kuqualify kwenda hatua ya makundi. Tufanye mapumziko pale, tujiandae kuelekea hatua ya semi final. Robo tumeshazichoka. Kwa hiyo wao binafsi underground wasitaki kushindana na timu professional katika mashindano makubwa barani Afrika.
Unavyoona MNANDI, wao ni mara ya kwanza wao kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inaweza ikawa labda advantage kwenu kwa sababu wapinzani wenu hawana uzoefu.
Hiyo sio sababu, kwa sababu hata ukiangalia ndugu zetu tuliocheza nao nusu finali Champions nini kombe la shirikisho barani Afrika, nadhani pia walikuwa underground Stellenbosch, lakini binafsi walipambana mpaka kufika hatua ile ya semi final. Sio kwamba labda Peter Kizembe, waliwatoa watu wakubwa ambao kwenye mashindano haya wanajulikana, Zamalek kutoka Misri, ndio watu pale pale nyumbani wao kwenye uwanja wao pale Cairo. Kwa binafsi sio watu wa kuwadharau. Tunachoamini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa heshima na nidhamu. Ukikosa nidhamu unazalilika, kama ulivyoona Simba alivyofungwa kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tuliwafunga mechi ya kwanza 2-1, mechi ya pili tukaenda kukandwa sisi goli 4-1. Kwa binafsi nidhamu inahitajika kwenye mchezo. Kama huna nidhamu chochote kinakukuta. Kwa hiyo mimi ninachokiamini Simba Sports tumeshatoka huko. Tulikosa nidhamu msimu wetu wa kwanza 2019. Tulipigwa zile goli 5-5, tukapigwa pale Kongo goli 5 na AS Vita, tukadondoka Cairo Misri, tukapigwa na National pia goli 5. Kwa hiyo mimi binafsi baada ya pale Simba haikupoteza tena zaidi ya goli 5 katika mechi zake zote tulizocheza. Kwa hiyo binafsi nadhani tulikuwa tunaenda tunawaheshimu wapinzani, tunapata kile kinachostahili. Kwa hiyo mimi ninachokiamini hao ni underground kwetu, lakini mpaka wamefika hatua hii ya pili, binafsi kuna watu wamewatoa mpaka wamefika hatua hii. So labda tu wamekurupuka kufika hatua hii ya pili. Kwa hiyo naamini tutawaheshimu kama Msingizini, lakini sisi tutaenda kwa ajili ya kuamsha.
Unaamini kwamba kila ambaye anacheza ligi ya mabingwa ni bingwa tayari?
Ni bingwa kwao, lakini ubingwa unatofautiana. Unaweza kuwa bingwa hata kwenye vilabu huko, umeona nao nako ukawa bingwa. Kwa kila kona ina bingwa. Lakini je, huo ubingwa wako umecheza na nani? Sababu ukishakuwa bingwa Champions League maana yake umekutana na mabingwa wote, umepigana nao ukaenda kuwa bingwa Champions League. Umekutana nao umeenda kuwa bingwa kombe la shirikisho. Lakini ninachokiamini mimi, kila mmoja aliyotoka kwenye ligi yake ana ushindani wake ambaye hauendani na vilabu vingine na ligi nyingine pia. Kwa hiyo naamini anakuja kupata kitu ambaye tofauti na kile alichokipata kwenye ligi yake. Kwa hiyo inawezekana akala goli 7, goli 8, lakini kwao walikuwa bingwa, lakini huko anakutana na mabingwa tofauti na yeye, anachezea za uso. Kwa hiyo kikubwa wao ni bingwa huko, sisi ni nafasi ya pili tumeshika kwenye ligi yetu na sio mabingwa, lakini tulicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini ndo makubwa barani Afrika, tuko nafasi ya 5 kuliko hata Wydad msimu huu anacheza shirikisho akiwa ameshika nafasi ya 8, akati yeye tayari ana makombe hayo kabatini ya kutosha tu. Lakini sisi binafsi hatuna hata hilo kombe na wala hatujai kucheza fainali. Sisi hatua yetu kubwa kwenye Champions League ni kucheza semi final mwaka 74. Kwa hiyo binafsi tuna kazi ya kufanya, tuna vitu vingi vya kujifunza kupita hao wenzetu ambao wameshachukua ubingwa. Kwa hiyo hao Msingizini ambao ni wageni pia wana vitu vya kujifunza kwetu. Lakini wakisema sisi tujifunze kwao, basi inawezekana tukaanza kuzalilisha uwanja wao, tukawakanda, mwisho wa siku wakapigana kama Mbabane Swallows walivyopigana kule kwao Swaziland kule. Tuwapiga chuma 4-0 nyumbani kwao, wakaanza kupigana na askari wao. Kwa hiyo nao wajiandae kisaikolojia. Pira matatu limeshawafikia, lishasafiri.
Najua
Pira matatu limeshasafiri.
pira matatu.
Pira matatu saizi limeshasafiri na yake litadondoka pale South Africa, litapiga kituo kidogo pale, watachola watu kadhaa pale matatu, baada hapo atakuwa wewe mwingine kuelekea Eswatini.
Sawa sawa. Nimemsikia, nimekuuliza kwa sababu nimekuuliza kwamba unaamini kwamba kila anacheza CAF Champions League ni bingwa kwenye ligi yake, kwa sababu tumemsikia meneja wa habari kutoka pale Simba Ahmed Ally akasema kwamba yeye anaona kama kila msimu Simba inapangiwa timu nzito tofauti na wapinzani wengine. Yaani mfano hapa nyumbani Tanzania kuna timu kama Young Africans, kuna kama Singida Black Stars, kuna Azam ambao wanacheza michuano ya CAF, ila tofauti tofauti. Akiangalia wapinzani ambao wamewapata, mfano Young Africans wanaenda kucheza nchini Malawi dhidi ya Silver Strikers, akaangalia kwa upande wa Azam wanaenda kucheza na KMKM Zanzibar, akaangalia kwa upande wa Singida Black Stars wao wanaenda hapo tu Rwanda. Akasema kama wanapata mchekea hivi tofauti na nyie Simba. Unaamini kwenye hilo?
Kwa msimu huu naamini kila timu kutoka Tanzania asilimia 99.9 tumekutana na wapinzani wa kawaida sana kwenye hatua hizi.
Kwa timu zote
Kwa timu zote kifupi tunakutana na wapinzani wa kawaida, au kweli sijawaona Msingizini na tujawahi kucheza nao na ndo mara yao ya kwanza, sijui kaliba yao ya soka ikoje, lakini naamini pia bado daraja ndio maana bado naamini kwamba daraja lao bado ni underground kwetu.
moja kwenye mashindano haya
Kwa binafsi mimi naamini sisi tuna nafasi kubwa ya kuqualify kwenda hatua inayofuata kuliko Msingizini. La Azam niliwatabiri mapema, nadhani nilifanya mahojiano pia na chombo hiki hiki cha J&R Mtita na nikizungumza kabisa kwamba Azam huu ndo msimu wao wa kwanza wa kuqualify makundi katika timu zote, wao ndio itakuwa timu ya kwanza kuqualify makundi, na majibu tayari nayaona haya. Maanake wakishindwa kuqualify makundi msimu huu, basi hawana cha kujifunza na hawana chochote cha kuzungumza kuhusu swala la kuqualify makundi katika mashindano.
kwa KMKM, yani hawezi kuwa kikwazo.
KMKM ni underground kwa Azam FC. Huo ni ukweli ambaye haujajificha, kwa sababu ukizungumzia hata kombe la Mapinduzi ambaye wao wamelichukua mara nyingi kuliko sisi wote, binafsi wamelichukulia pale pale Zanzibar, wametufanyia sisi comeback, wakaenda kufanya wao kuwa ndo mabingwa watetezi kwenye kombe lile na mabingwa wa kihistoria kwenye kombe lile, na kati ni underground kwenye yale mashindano. Wamekuja tu hivi karibuni, lakini wameenda kuvua umaarufu wetu na ukubwa wetu kwenye yale mashindano. Maana unaonekana kwamba walicheza sana na vile vilabu vya pale Zanzibar, wanavijua vizuri, na wao pia Azam wana kaliba ya mpira wa pale pale Zanzibar. Kwa hiyo mimi naamini KMKM safari yake ndio imeishia hapa, kwa sababu hata mechi zake mbili kama anavyocheza nyuma mwiko misimu miwili iliyopita, mechi zote alicheza pale pale nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini Azam FC ana kikosi bora, ana kocha bora, lakini pia naamini wana management iliyokuwa bora Kwenye hatua hii nadhani na wao tayari wanajifuta jasho kwamba wana qualify kuelekea hatua ya makundi. Singida pia tayari mimi niwapigie hesabu pia nao wameshafuzu kuelekea hatua inayofuata. Lakini binafsi kwa sisi wakubwa pia naamini tuna asilimia 99 pia ya kufuzu. Mimi naamini timu zote nne kwa Tanzania bara zitakuwa zimefuzu kuelekea hatua inayofuata.
Sawa, hiyo inakupa tafsiri gani sasa kwenye viwango vya CAF kule Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tofasiri kwamba tutaonekana kwamba sisi tumekuwa kwenye soka la bara la Afrika, lakini tunakuwa kwenye soka duniani, lakini pia haito tupa asilimia kubwa sana kwenye hatua hizi kwa sababu tunaocheza nao ni underground kuliko sisi. Na ndio maana tunapata nafasi ya kuwapiga. Wengine wamepiga home and away. Kasoro sisi tu ambaye tulipata sare nyumbani tukashinda away, lakini wenzetu walipata ushindi home and away. Kwa hiyo unaona utofauti wa namna gani katika hatua hizi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini binafsi kwa hatua hizi hatuwezi kupewa heshima kubwa sana barani Afrika kwa tukielekea makundi kwa kuwafunga hawa vibonde. Mimi naamini tutapoingia makundi kwenda hatua ya robo finali, pale ndo karata zako zinaanza kuandikwa. Hata wewe faili lako pale ndo linaanza kujazwa. Ukiwa mtoto mdogo unajua huwezi kuanza kujazwa kuandikiwa dhambi. Lakini ukishafikia tu kuanza kubalee, pale unaanza kuandikiwa dhambi. Kwa hiyo umetimiza tu miaka halisi ya kubalee, kama mwanaume 14, wa kike miaka 11, 12, pale tayari anaanza kuandikiwa sababu tayari ameshapevuka. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye hatua ya makundi ndio sehemu pekee tunaanza kujaziwa mafaili yetu. Lakini kwenye hatua hizi hata ukimpiga mtu goli 10 haziingizwi kwenye idadi ya magoli kule kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini tujipange sawa sawa kuelekea makundi. Kwa maana yake tukiingia makundi heshima itakuwepo kama taifa, lakini hatutopewa heshima hiyo kubwa kwa sababu tunacheza nao underground. Kuna msimu ule ambao tuliingia wote quarter final, vilabu viwili kutoka Tanzania, lakini mataifa yalobaki yote waliingiza timu moja moja tu. Ni Tanzania peke yake ambayo waliingiza klabu mbili kwenye hatua ya robo finali ya Champions League, ambayo wenzetu walikuwa wanacheza Mamelodi Sundowns, sisi tulikuwa tunacheza na National Ahly. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tulikuwa na heshima kubwa, tulizungumzwa sana. Kwa hiyo naamini binafsi tunatakiwa tutengeneze rekodi hiyo, tusitengeneze rekodi hii tukajivunia hii, hapana. Hii bado sana kujivunia.
Meneja wa habari ya Ahmed Ally yeye ameomba kwamba anaombea, yani anapenda ingetokea peke yenu ndio mbaki kwenye michuano hii. Kwenye hatua hii kwenda makundi, yani makundi mbaki Simba peke yenu.
Hiyo sawa, dua la kuku siku zote huaga limpate mwewe. Yani wakati unamwombea adui yako njaa, wewe nyumbani kwako chakula kiko sawa sawa, au na wewe vile vile unategemea kwamba kikatafutwe kule kiletwe. Kama kiko ndani unaweza kumwombea adui yako njaa, lakini kama unaona unatakiwa utoke ndo ukatafute ndo ule, hutaki kumwombea adui yako njaa, kwa sababu sisi saizi tunavyozungumza tusingekuwa serious, tusingekuwa makini, sasa tushaondoka kwenye mashindano, kwa sababu hata hayo maneno ambayo yeye anayazungumza leo tujiulize angeyazungumzia akiwa wapi kama tungekuwa tushaondolewa kwenye mashindano. Na saizi tungetafuta sehemu kujificha. Kwa hivi tuko hali jinsi ilivyo, tungetafuta sehemu kujificha. Mimi nakwambia, hii tu juzi tunafungwa na Al Hilal Omdurman mechi ya kirafiki. Gumzo mitandaoni, kila mwandishi wa habari anapost 4-1. Kila mwandishi wa habari anapost 4-1. Na mimi nikatafakari kwamba Simba wataposti au hawataposti. Lakini Simba wamekuwa wa kwanza kwenye peji yao, wamepost kwamba tumefungwa mchezo wetu.
Mmefuta zile watu kuanza kuongea vijiweni kujiuliza nne mbona haposti?
Mbona hawaposti? Kwa hiyo Simba wamepevuka kwenye kipande hicho, wameposti kwenye ukurasa wa klabu moja kwa moja kwamba tumefungwa goli 4-1. Ule ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa pira Mr. Matatu kwenda kuangalia kikosi chake cha kuelekea kule Eswatini. Kwa mimi binafsi kwanza nishukuru hii break ya kimataifa imetusaidia kwa kocha wetu mpya kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Na mimi binafsi nimheshimishe kwa sababu ni meneja, maana unapoita kocha namdhalilisha, namvua vyeo. Ni meneja wa football katika anga ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi ameangalia kikosi chake cha kwenda nacho na ndo tayari majeshi yake kashasafiri nayo, kwa sababu unaambiwa wachezaji wa Simba ndani ya kilomita 1 wanakimbia ndani ya dakika 10 tu.
Wanakimbia?
Ndani ya dakika 10 tu kilomita 1. Dakika 10 tu washaimaliza kilomita 1. Sasa mita 1000 unatembea kwa dakika 10, sio masiala.
MNANDI, tuache kidogo.
Ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo naamini Mr. Matatu kuna kitu kikubwa sana anakuja kukibadilisha ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tumtakie kila laheri Mr. Matatu, lakini tuitakie kila laheri timu yetu, wachezaji wote kiujumla, benchi la ufundi, lakini na sisi tutimize wajibu wetu. Tuisupport timu yetu tukiwa kwenye vibanda umiza, lakini tuisupport timu yetu kwa kuiombea dua ili iweze kupata matokeo mazuri kule.
MNANDI, unaamini kile ambacho kitatokea Eswatini dhidi ya Nsingizini ndio matokeo tunaanza kuliona lile pira tatu?
Pira tatu litaanza kuonekana hapo kwa sababu ile ni international game, sio friend match. Friend match unaweza kupigwa goli 100, goli 200, lakini hakuna chochote utakachochukua. Lakini huku hata ukipata goli moja tayari inakusababisha wewe kuweka mguu mmoja mbele, mguu mmoja unakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba Simba Sports anachokihitaji kule ni matokeo, sio kitu kingine chochote. Ukiona kapigwa goli 2, goli 3, basi sasa mijadala ndio itakuwa mingi. Hata waandishi wa habari nadhani ndio watakuwa na mambo mengi ya kupost kuliko walivyopost mechi ya Al Hilal Omdurman. Mechi ya kirafiki tu watu wamesherehekea. Je, kama tukipasuka dhidi ya Nsingizini, hiyo mitandao si ndio tajamu tena? Vitu vingine vyote havitozungumzwa. Itazungumzwa Simba. Na kwa nini Simba inazungumzwa sana? Simba ni timu kubwa katika bara la Afrika. Na ndio maana kufungwa goli 4 ilionekana kama jambo la ajabu. Lakini kama ingefungwa timu nyingine yoyote kwa hapa Tanzania, watu wangechukulia kawaida tu, kwa sababu ni level yake ya kufungwa goli hizo. Kumbe Simba ni timu ya mpira. Simba sio kwamba timu ambayo sio ya mpira, ni timu ya mpira. Timu ya mpira lazima ifungwe.
Timu gani isiyofungwa? Kwa hiyo lazima ifungwe. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, Simba ni timu ya mpira na ndio maana ilifungwa kwenye mechi ya kirafiki, lakini pia inaweza kafungwa kwenye mechi za mashindano pia ambazo tuko serious. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kuiombea dua tu timu yetu ikapambane ikapata matokeo mazuri ili tuingie makundi bila stress. Sisi ndo kanuni yetu na ndo nyakati zetu hizi, kwa sababu sisi hatuwazi issue makundi. Toka 2019 tuliwahi kutolewa tu hatua ya awali mapema kabisa na UD Songo, lakini baada ya hapo hatukutolewa tena hatua ya awali, tumekuja kutolewa tena hatua inayofuata ya pili, ukiacha ya awali ambayo tulicheza na Jwaneng Galaxy wakatutoa tukadondokea shirikisho. Lakini baada ya hapo sasa hivi hakuna masuala ya best loser kusema kwamba ukipigwa huku utadondokea huku, maana kulisiti tena hakuna. Kwa hiyo mimi naamini binafsi sisi tushazoea kuishia robo finali, ndio hatua zetu, lakini hatujawahi sisi kushiriki makundi afu tukaishia hapo hapo tukarudi, hatujawahi toka tumeanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ninachokiamini mimi msimu huu tujipange sawa sawa, tuna wachezaji bora, lakini pia tuna benchi la ufundi lililokuwa bora. Mimi naamini mpaka tumepata cheo cha umeneja, basi naamini meneja atafanya kila kitu na kila mfanyakazi atapata pesa yake anayostahili.
Leo watazamaji wangu watakuwa wameshangaa sana, Mnandi amezungumza soka tupu. Hawajazoea yule Mnandi wa design hii.
Mimi binafsi huwa nasafiri na upepo. Yaani upepo ulivyo na mimi naenda hivyo hivyo. Yaani mimi binafsi tofauti na wale wanaosema mlingoti chuma bendera chuma. Hakuna bendera ya chuma duniani kote. Bendera lazima ipepee. Ukisikia bendera ya chuma hilo ni bango.
Juzi nilikuona bwana umekaa na mchungaji pale unampasuaga sana. Nilikuona uko na Mandala, nikakuona huko, nikakuona pia uko na Meja, unamuita?
Msaliti Meja
Lakini pia nikakuona uko na nani yule Kizinga.
Kizinga, lakini pia alikuwepo mzee wenyewe wanamuita sijui Mdoli wa Yanga ule kuvaa mdoli. Pia alikuwepo pale. Binafsi mpira sio adui. Mpira sio adui, mpira unatengeneza undugu, unatengeneza urafiki na ujamaa. Kwa hiyo mimi binafsi naamini tulikuwa kwa jambo moja kufuatilia timu zetu za madada zetu, na mwisho wa siku game imeisha, tumetoka pale kila mmoja akiwa anafurahi kwa namna yake. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo tulikuwa wote kiukweli, tena mechi zote mbili, sio kwamba mechi moja, mechi zote mbili tulikuwa nao. Upande wa pili tulikuwa nao, na machawa pia walikuwepo kwetu, wamerudi upande mwingine, nao tulikuwa nao safari moja. Na picha nimeziona zile zimepostiwa mpaka kwenye magroup mbalimbali ya Simba Sports kuonyesha kwamba mpira sio wadui. Kama tulivyomchangia mwanetu Lux, tulikuwa wote kwa pamoja kwenye kumsupport Lux na mpaka akatoka hospitali, saizi anaendelea vizuri akiwa pale nyumbani kwake anaendelea na matibabu. Hii yote inaonyesha kwamba mpira sio wadui, mpaka ameenda akipiga shairi, na sio kwenda tu kule, maana alikuwepo hata kwenye michango pia kwenye group maalum. Sijajua wewe Babu Ali kama hujaingia kwenye hilo group, sababu baadhi ya waandishi wa habari wapo kwenye lile group. Kwa hiyo mnaweza nikaingia pia tukashare wote kwa pamoja kule. Sababu lile ni group la pamoja. Lakini nisiweze kusahau kuna mama mmoja yuko Arusha anajiita Mama Gift, mama la Simba, yuko Arusha hapo na amefuatilia wakati mimi na promo jambo la CRDB kwa kutoa kadi za mashabiki za Simba Sports. Kwamba amechukua namba yangu na ameanza ile kazi rasmi kukusanya wadau kwa ajili ya kupata kadi za mashabiki. Kwa sababu na wewe usichelewe, na nafasi ndio hiyo, jitahidi kukusanya wadau kokote ulipo, uko mkoa wote ule ulipo ambaye umefuatilia interview yangu ile nilifanya, basi na wewe kusanya wadau. Baada hapo ukiona umefikisha wadau kuanzia 30, 40, nipigie simu, mimi nitawaletea mawakala hapo hapo, watawasajili na kadi za mashabiki za Simba Sports Club. Sio tunakaa tunazungumzia tu mambo ya uwanjani, ya maendeleo uwanjani, lakini na wewe pia kuwa na kadi ndio maendeleo pekee ya kuendelea kuisupport klabu yako. Unachelewa wapi? Na wewe pia pata kadi yako ya mshabiki ili uisupport Simba Sports.
Hapo Mnandi sasa ameongea kama balozi. Bwana, bado tuko na Mnandi hapa na tunazungumza vitu vingi sana kuhusu soka. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.